Heri ya Christmas ndugu zangu wa Kristo kwa Waislamu na madhehebu mengine yote yanayopatikana nchini kwetu hapa Tanzania. Niseme tu kwanza Mungu awabariki ambao bado mpo hai kufikia mwisho huu hapa wa mwaka. Sasa leo nina ushauri uliochanganyika na tafakari ambao ninatamani mtu mmoja anayeanza kunisikiliza hapa anisikilize kwa umakini, na nitaona maoni yako kwenye comment dhidi ya haya niliyoyaongea. Salamu niliyoanza nayo ni kwa Waislamu na Wakristo kwa sababu ya taharuki nyingine iliyotaka kutokea hapa katikati, lakini ninashukuru Mungu kwa ukomavu mkubwa ambao mmeendelea kuwa nao Watanzania kutotokea kwa mgawanyiko wowote. Leo Mungu jalia nimemsikiliza kuna shehe mmoja ameongea vizuri, Mungu ambariki sana shehe yule. Ametoa mpaka hadithi ya Mtume Muhammad ambapo aliwaruhusu maswahaba kuweza kupata vyakula kutoka kwa baba zao na wakapokea. Kwa hivyo ikaonekana hakuna tatizo kwenye vyakula. Sasa point ya msingi nilionayo hapa kwanza ni tulimsikia mzee wetu Sinde Warioba alitoa mfano mmoja kwamba sio mfano actually, ni kitu alikutana nacho. Trafiki walimsimamisha na wakamuomba kwamba awasemee kwa maana ya kwamba wanahisi ndani ya jeshi lao wamegawanyika. Mzee wangu, hawa watu wanakuchola. Tanzania hakuna askari mtakatifu awaye yoyote, hayupo. Na hawa watu hawajagawanyika, wao wana umoja. Hawajagawanyika, wao wana umoja, mzee wangu. Yaani hakuna jeshi lililogawanyika Tanzania, wana umoja. Hiki mtu amekubali, amekataa. Kiukweli mimi imani na askari yoyote au mwanajeshi yoyote imenitoka, yaani imenivuka kutoka moyoni. Ninawaona kama watu ambao wamevuliwa Utanzania na si uraia kwa mujibu wa mafunzo ya JKT. Wana utaifa wao ndani ya taifa letu. Kuongea kwamba wanahitaji kusemewa mbele ya wauza maua, dereva wako na msaidizi wako, si dhamira ya kweli walionayo. Wale sio Watanzania wenzetu. Baada ya kusema hivyo, naweza nikasema jambo moja tu kwamba nashukuru sana mzee Sinde Warioba kwa sababu ndio mzee pekee Tanzania ambaye una ile dhamira ya ndani, licha ya kwenda sijui kuzungumza Ikulu na nini, lakini kila ukitoka kwenye mageti ya Ikulu bado hujabadilika, bado una ile huruma na taifa ambalo mlilitengeneza na kina Nyerere kipindi hicho. Na kwa hekima hizi nadhani ndio maana ulishika vyeo karibia vitatu kwenye serikali ya Nyerere. Ulikuwa ni mtu wa kuaminika na umeiishi heshima hiyo. Sasa jambo la pili lililotokea hapa katikati ambalo tunaweza tukalizungumzia kidogo ni mshangao kwa Watanzania ambao kipindi tunapigania haki na tukawa tunalia na katiba mpya, tumelia sana na katiba mpya tukiwa tunaamini kwamba tukipata katiba mpya kuna vitu vitatendeka, ama tukipata sheria ndogo tu hizi za uchaguzi kuna namna tutapata viongozi waadilifu na tutatoka kwenye zama za kuishi kwa kutegemea maji ya mvua, tutatoka kwenye zama za kutegemea umeme wa mgao, tutakwenda kwenye umeme wa uhakika na maji ya uhakika. Kuna watu walitutukana sana, lakini jambo la kufurahisha ni kwamba nimekutana na baadhi ya watu walionitukana wakilia kutafuta maji. Sasa niwaambieni tu kitu kimoja, msizue taharuki. Chimbeni visima kwenye manyumba yenu. Kama hamna visima vya kuanzia lita 10,000, lita 20,000 vya kuvuna maji yatakayojaa, msitusumbue. Sisi tulisema mkatuona wapumbavu. Endeleeni kupiga magoti kuomba Mungu ashushe mvua tu, kwa sababu uwezo wenu nyinyi na viongozi wenu nyinyi mlioko mkiwatetea ni wa maombi ya kutegemea mvua. Tumieni maombi, pateni mvua, msituletee kelele za malalamiko ya maji Wakati kipindi tunasema utawala bora unaweza ukapatikana kupitia hata tume huru ya uchaguzi peke yake, pasi na kubadili katiba nzima, mlituona wapumbafu na mazomboko. Halo. Kuna mtu mmoja CCM oye anakuja kuniomba maji. Wewe kachimbe kisima. Kachimbe kisima. Wanaojielewa walijua mtindo wa maisha ya taifa hili, wakatengeneza visima mapema. Ndio maana sisi tukisikia sijui kuna shida ya maji, hatujui hata shida ya maji iko wapi. Sasa nyie wakati tunasema kwamba ukipatikana utawala bora, hivi kweli miaka 60 South Africa wametokea hapa kwetu, wamechezesha mpaka kombe la dunia na walijificha kwetu wakati wa matatizo yao. Nyie bado mnaliaga na maji. Wakati tunaongea mlituona wapumbafu sana, matusi mengi sana yalishuka kwenye comment. Na niwaambie kitu. Sasa hivi msituchanganye. Serikali imeshachaguliwa, ipo na mliitaka. Tulieni, msiiseme vibaya serikali. Sisi wakati tunasema mlituona wapumbavu. Msiiseme vibaya serikali ambayo mlikuwa mnaitetea. Mwaka huu na miaka mingine inayokuja minne huko, mpaka wale maafisa wa DAWASA tutawakuta visimani. Mimi nawaambia. Okay. Nikitoka huko niwaambie tu jambo moja ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kusubscribe Nkobe TV. Leo Boxing Day. Mungu awabariki. Asanteni kwa mliotuma zawadi na hongereni kwa mliopokea zawadi. Lakini ushauri wangu wa mwisho kwa serikali ni kwamba tayari kwa kutumia mtutu wa bunduki mmeshinda. Kwa kutumia damu za watoto wadogo mmeshinda, hongereni, mmeshashinda tayari. Waachieni walio magerezani kwa sababu zisizokuwa za msingi. Tunaweza tukaamua kukaa kimya, tukashindwa kujitetea kwa chochote, lakini waachieni na wao wakaone familia zao. Nyie tayari mmeshinda. Bunduki ndiyo Mungu mlinzi wa ushindi wenu. Mmeshinda. Achieni watu, acheni kutafuta watu, acheni kutisha watu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu niwaulizeni polisi. Hivi leo ikitokea mtu akamuua mwenzake kwa kesi ya kudhulumiana pesa, alafu huyo mtu labda alikuwa ni mwanaharakati, hiyo kesi mtaifuatilia? Je, Watanzania wataamini ni nini? Hii kitu tushakiongea sana. Wataamini ni mambo ya kisiasa. Leo mtu akiamua tu kwamba kwa tusi hata au kumwagiana maji, tusi la kawaida tu, akampiga mwenzake panga la kichwa, hiyo kesi ya mauaji itafuatiliwa kweli? Mtu akiamua kumuua mwenzake sasa hivi akamtupa kwenye gunia, akamweka kwenye gunia, akamtupa Coco Beach huko, Watanzania wataelewa ni nini? Yamkini polisi mkawa hamkuhusika na mauaji ya huyo mtu, labda ameuawa tu na washikaji zake mtaani, amefanyaje tu mtaani, amebakwa labda mpaka akafa, wakamfunga kwenye gunia wakamtupa, kitu ambacho polisi hamkijui kabisa. Lakini kwenye akili za Watanzania wote itaeleweka ni polisi. Rudisheni imani yenu kwa taifa, rudisheni imani yenu kwa Watanzania. Ni ngumu sana kuirudisha. Na kiukweli mimi sasa hivi katika kiumbe naogopa. Niliwahi kuambia watu kwamba tulikuwa tukiona escort kwenye basi zamani polisi, watu paka wanamnunulia soda, wanamnunulia nini, wanafurahi, wanamuona wako na mzalendo anayewalinda. Siku hizi ukimuona amekusogelea hata kukuuliza njia, unajiuliza ina maana leo ndio tarehe yangu ya kifo? Ni picha ambayo mmejichafua, mna kazi ngumu sana ya kurudisha imani. Lakini Mungu awabariki wazee wote ambao bado wanasema. Nadhani njia pekee ya serikali kujitakasa pamoja na jeshi la polisi ni kuwaachia watu. Kama mnawafukuza kwenye taifa, wafukuzeni ili nyie muendelee kuwa salama, lakini nadhani ni vizuri muwasamee na mambo yaishe. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Sina mengi ya kusema.